Hatimaye tukio la kutupwa kwa kichanga limepelekea jamii ya Jang'ombe Mshelishelini kuamua kuliondosha kabisa jaa la takataka la muda mrefu maeneo hayo. Tukio hilo la kikatili lilitokea mapema mwaka 2018 ambapo mwili wa kichanga hicho uliokotwa katika jaa hilo, hali ambayo ilipelekea wanajamii wa Jang'ombe kubaki bila majibu juu ya nani na sababu za aliyetenda jinai hiyo. Awali KTV ilifika nyumbani kwa sheha wa shehia ya Jang'ombe Hamis Ahmad Salum bila ya kufanikiwa kumkuta, ndipo ilipozungumza naye kwa njia ya simu na kuthibitisha uwepo wa maamuzi hayo juu ya jaa hilo.
Tumeshtukia pale kwamba mtoto si alitupwa, si mtoto alitupwa, mtoto katupwa. Na pale tukaitana pale kwenda kuona ile hali halisi. Tumejaribu kutafuta protection katika maeneo yetu, ni nani ambayo tendo kile alichofanya. Inaonekana yule mtu alikuja kutupa yule mtoto sio wa hapa, inaonekana anatoka mbali sana, lakini sasa kwa njia nyingine yoyote pale wamefanya sipa na jaa. Sasa ndo wakaona bali sasa bora afanye kutupia pale, lakini siku nyingi sana. Wito wangu ndugu wananchi wa pale wote wasitupe pale. Moja. La pili, pale pahala pako sasa hivi pako teketeke. Pahali kama tukianza kutupa taka, magonjwa yanaweza akaleta maradhi ya mlipuko bila kufikiria, kwa sababu teketeke na takataka ile mlipuko wake unaweza ukaleta ugonjwa. Kwa hiyo ninachoomba wananchi, tujitahidi sana pale pahala, tujitahidi tusitupe taka kama vile tulivyofanya kusafisha.
Nimezungumza pia na wanajamii wa Jang'ombe ambao wameelezea kadhia wanazozipata juu ya kuendelea kuwepo kwa jaa hilo maeneo hayo.
Kwanza walomtupa vile vile hatukumuona, isipokuwa sisi tulikuja tukashuhudia kile kitu, lakini kiukweli nilipokea kwa huzuni, kwa sababu ndo alikutwa kashafariki. Ukweli kwamba watu wanalipiga vita kwamba lisikuwepo, lakini bado linaendelea kuwepo, kwa sababu naamini ushirikiano ule wa dhati sasa hujapatikana na hiyo serikali yenyewe. Lakini kama utapatikana ushirikiano wa dhati wananchi, baina ya wananchi na serikali yenyewe, basi naamini linaweza kuondoka hilo.
Hapa si ruhusa kumwaga taka, watu wanajimwagia tu. Hilo ni la kwanza, na la pili ni si uzuri kimazingira, si uzuri kimazingira hapa. Wakati jaa limewekwa huku tumwage taka, zinamwagwa hapa, na hapa si pahala pake, maana watu wa baraza la mji hawaji hapa kusafisha. Tunaambiwa tumwage huku kidongo chekundu jaani pale ndo tunaporuhusiwa tumwage, na watu hawasikii, tunamwaga hapa.
Kwa kutupa kichanga hicho katika jalala hili, na sisi tupo, lakini kipindi anatupa huyo mtoto watu walikuwa hawajaamka, yani alitupa asubuhi mapema sana. Katika kuzunguka zunguka, kuna mtu ndo akaja akakiona hicho kichanga, akapeleka taarifa kwa sheha, ndo watu wakaanza kuja hapa jana. Mwenyewe alimtupa huyo mtoto alikuwa hana haja ya mtoto, na ana jukumu kubwa mbele ya Mungu kesho kwenda kujibu kwa nini akakitupa kichanga.
Tatizo kubwa linalotusumbua uchafu. Uchafu kama hivi unaona jaa hili. Watu wote wa hapa taka zao wanatupia katika eneo hili. Kwa mwananchi mmoja mmoja nashauri kwamba tuangalie katika utupaji wa taka. Kama hivi sasa hivi kumeanzishwa mabaraza ya vijana ya ukusanyaji wa taka mitaani. Nafikiri waangalie, mtu ana taka zake anaweza kuweka pembeni, wale watu wanakusanya, wao wana madasbini maalum wanakwenda kutupa, kuliko hii kuja kutupa tupa ovyo hivi, kwa sababu tunaoathirika ni sisi wenyewe na watoto wetu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.